Ale, ale, anesiana. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema na kibali chake tena ambacho ametupa kufika katika siku ya leo. Ni tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2023, mwisho wa mwezi wa mwaka 2023 mwezi wa 8 ambayo Bwana ametupa, na hakika kabisa ya kwamba tumeuona mkono wake, na hata sasa ni Ebeneza katika yale ambayo Bwana ametenda kwa ajili yetu, katika yale ambayo Bwana amefanya kwa ajili ya maisha kwetu. Ni mambo makubwa na yenye kushangaza, na bado tunauamini mkono wake, tunaiamini neema yake, tunaamini kusudi lake ya kwamba halijawahi kushindwa na wala hata kaya yashindwe katikati ya maisha kwetu. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo Mungu ametupa kuweza kusikia ibada hii ya leo, nikuombe kukukaribisha katika mfungo huu wa maombi ya siku mbili, siku hii ya mwisho mwezi na siku ya mwanzo wa mwezi ujao tunaotarajia. Nikuombe maanisha ndani ya moyo wako ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Tunamwamini Mungu 100% ya kwamba kile alichokisema ndicho kitakachokuwa, na hata sasa tunaamini katika neno lake ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo ya kwamba kile ambacho tunachokitarajia ni kikubwa mno kutokea katikati ya maisha kwetu. Hebu fungua moyo wako ili Mungu aweze kukuhudumia, aweze Kukupigania na uweze kupokea kile ambacho yeye amekusudia uweze kupokea. Ninaitwa Mwalimu Renald Mlawi ambaye nitakayekuwa pamoja nawe kupitia channel hii ya TV online ya Nguvu ya Maombi TV katika maombi haya ambayo Bwana ametupa na agenda ambayo itakuwa inatuongoza ndani yake. Lakini ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, mimi ndani yangu ninasikia sana kukwambia maanisha. Ndicho ambacho Roho Mtakatifu ananikumbusha na nisingeweza kuacha kukwambia. Wewe maanisha. Haijalishi umeomba kwa mara ngapi, haijalishi umeshiriki mifungo mingapi ya maombi, lakini awamu hii na wakati huu ambao Mungu ametupa, wewe maanisha. Wakati unapomaanisha, kuna vitu vingine vitabadilika kwenye maisha kwako. Kuna heshima nyingine itakuja kwenye maisha kwako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, nikiwa ninazungumza wakati huu, ningeomba mahali popote pale ambapo ulipo kushare linki hii na watu wawili watatu ambao ulio nao katika magroups ya kwako, lakini pia kuweza kushare linki hii ya ibada hii ya mfungo wa maombi wa siku mbili, ikiwa leo ni mwisho wa mwezi, lakini kushare na ndugu jamaa na marafiki ambao ulio nao, lakini pia kwenye status ya kwako ya WhatsApp. Lakini pia unaweza kuendelea kulike hapo, kalaiki hapo kwenye hilo dole gumba ukabonyeza ibada hii kuifanya ikaendelea kuwafikia walio wengi. Hongera kwa kuweza kuanza wiki ambayo tayari imeshakuisha kuanza. Na mimi upako wa Manase bado unaendelea kutembea na wewe kila mahali popote pale ambapo ulipo. Na mimi sina mashaka na Mungu juu ya kile ambacho Mungu anakisema juu ya maisha kwetu. Inapaswa wewe kuamini na kuendelea kutembea ukiamini kile ambacho kimetamkwa ndicho na ni cha kwangu, ili kuweza kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Ezra, ambao ndio mwongozo wa maombi yetu ya kufunga mara kadhaa. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21, Biblia inasema ya kwamba ndipo nikaamuru kufunga na hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka, na kutafuta kwake njia iliyonyoka. Kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Nilikuwa nataka uone hapo ya kwamba kusudi na aim ya kuwa na haya maombi ni kwenye maeneo makuu matatu: kwa ajili yetu sisi wenyewe tunaoomba, kwa ajili ya watoto wetu, hata kama huna, lakini najua kila mtu ana malengo ya kuwa na watoto. Hata kama umekosa mtoto, wewe ombea kama akiba. Hayo maombi pia ni hatua ya imani. Lakini pia kwa ajili ya mali, chochote ulicho nacho kinahitaji mkono wa Mungu, kinahitaji uwepo wa Mungu ili kuweza kukifanya kiwe jinsi ambavyo Mungu ametaka kiweze kuwapo. Lakini tunaona hapa Ezra wanatuambia kwamba kutafuta kwake njia iliyonyooka. Ndugu yangu na rafiki yangu, natamani kujua neno la siku ya leo ambalo Mungu ametupa tuweze kusimama nalo na kile ambacho Mungu anazungumza nasi kupitia Roho Mtakatifu ni kitu gani? Basi ninaomba tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, wewe uliye kila kitu katikati ya maisha kwetu, tunanyenyekea na kujiachilia mikononi mwako Bwana, kwa kuwa kwako kuna kila aina ya majibu ya maswali tuliyonayo. Tuende kwa nani wakati kwako kuna maneno ya uzima, wakati kwako kuna nguvu, wakati kwako kuna uweza? Tunaomba usimame pamoja nasi, e Mungu Mwenyezi, na ukatupiganie sisi tulio watoto wako. Utufungulie wingi wa neema yako na baraka zako na nguvu ya msalaba wako ikidhihirika katikati ya maisha kwetu. Umbariki kila mmoja atakayesikiliza ibada hii ya dakika hizi chache tulizo nazo. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ukajidhihirishe kwa upendo wako jinsi ulivyo mkuu katikati ya maisha kwetu. Bariki huyu mama, mbariki huyu baba, bariki huyu dada, mbariki na huyu kaka. Baba, tunasogea kwako kujitakasa kwa ile damu yako ya thamani, e Bwana, tukiomba rehema na tukiomba toba ya kweli. Tunaomba utuoshe kwa damu yako ya thamani, e Bwana. Yamkini hatukustahili hata kusogelea patakatifu pako kwa sababu tumechafukwa na dhambi. Baba, hatukutakaswa, nasi tunajitakasa katika kweli yako ambayo ni neno lako, e Bwana, na damu yako ya thamani uliyomwaga pale msalabani ituondolee uovu wote na udhalimu wote. Tusimamapo mbele zako, e Bwana, Adui shetani asipate lolote la kujivunia, kwa sababu ameweza kupata uhalali wa kuzuia maombi tuliyo nayo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi tena kwa rehema zako nyingi, ukanitumie kama mtumishi wako e Bwana, na chombo chako ulichokiteua kwa ajili ya watoto wako e Bwana, ili nitumike sawasawa na mapenzi yako. Nitumie kama chombo chako kikali cha kupuria, ili kila mwenye kusikia Bwana kafunguliwe katika uweza na nguvu zako zikidhihirika katikati ya maisha kwake. Ninakusihi Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nimeomba ninakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, naamini kabisa ya kwamba umesha share link yako, umeshawakumbusha watu wawili watatu kuambia kwamba mwalimu yuko hewani na tunakwenda kuomba. Na niseme kwamba tutakuwa na dakika chache wala sio nyingi ambazo ningependa kukupa utaratibu ufuatao. Sikiliza maombi haya saa hizi, tena mchana wakati wa lunch, tengeneza tena muda wa kwako mahali fulani, nenda kakae. Sikiliza tena haya maombi, sikiliza neno na sikiliza haya maombi, na jioni endelea kufanya hivyo na utaona matokeo makubwa yakifanyika kwenye maisha ya kwako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu naye nisikiliza, neno la Mungu ambalo litakalotupa kusimama nalo katika siku hii ya leo ni kitabu kile cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 40. Mwanzo 24 mstari wa 40. Mwanzo 24 mstari wa 40, maandiko yanasema, akaniambia Bwana ambaye naenenda machoni pake, atapeleka malaika wake pamoja nawe, atafanikisha njia yako, atafanikisha njia yako. Nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya baba yangu, na wa nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe ni kitu gani? Bwana akupe kuifanikisha njia yako. Bwana akupe kuifanikisha njia yako. E Bwana, ninaomba uifanikishe njia yangu. Haya ni maombi yangu kwangu kujiombea siku ya leo, na yawe ni maombi kwa yako kwako kujiombea siku ya leo. Na kile ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba swala hili la kufanikishiwa njia ni swala ambalo kila mmoja wetu ambaye amekuwa na matarajio mengi, ukimuuliza atakwambia natamani kufanikisha kitu fulani, natamani kitu fulani kitokee, natamani kitu fulani kitokee. Kama unatamani kwenda mbali, bila shaka kuna matarajio ya kufanikisha jambo fulani ulilonalo. Na moja ya makosa makubwa tunayoyafanya ni kuomba jambo fulani lifanikiwe. Ni kuomba jambo fulani lifanikiwe. Nauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza na kukwambia kwamba watu wengi wanaombea jambo fulani kufanikiwa na sio kuombea njia ya hilo jambo kufanikiwa. Watu wanachokifanya ni kuishambulia njia ya jambo lako na sio jambo la kwako kwanza. Kwa nini nataka kuzungumza hivi? Nataka kuzungumza ya kwamba kila chochote ambacho unachotakiwa kukifanya unatakiwa ufanye kwa maarifa ambayo ni maarifa yatakayokupa uelekeo wa majibu ya haraka ya kile ambacho kinachotakiwa kitokee kwenye maisha kwako. Unauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Usilazimishe mambo mengine yaende. Wewe ombea njia ya hayo mambo. Wewe ombea njia ya hayo mambo. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Hii ni habari katika Mwanzo 24 mstari wa 40 inayomhusu mtumishi wa Ibrahim. Ingawa hapa katika Mwanzo 24 hajatajwa, lakini kulingana na ukaribu ambao mtumishi mmoja jina lake aliitwa Eliezeri, ambaye alikuwa karibu sana na Ibrahim, ndiye ambaye tunaweza tukawa tunamzungumzia, ambaye ndiye aliyetumwa kwenda kufanikisha uwepo wa mke au mkwe wa Ibrahim ambaye ni mke wa Isaka. Na maandiko matakatifu yanazungumza Kitu cha ajabu sana hapa. Anasema ya kwamba juu ya yeye kumtuma malaika, juu ya yeye kumtuma malaika. Anasema akaniambia Bwana ambaye naenenda machoni pake. Manake Ibrahimu alikuwa na uhusiano mkubwa sana na Mungu. Atapeleka malaika wake. Kwa ilikuwa ni jukumu la Mungu kupeleka malaika wake pamoja nawe, atafanikisha njia yako, nawe umtwaliwe mwanangu mke katika jamaa zangu na nyumba ya baba yangu. Sasa unaweza ukaelewa kile ambacho kilichokuwa kinazungumzwa pale, kilikuwa ni kitu gani? Hapa Ibrahim anatupa kuelewa ya kwamba kuna escort ya mbinguni ambayo Mungu huiagiza ili kufanikisha njia ya kila jambo. Na hapa nachotaka kuzungumza ni kwamba mtu akifanikisha njia yake ataweza kufikia tarajio au mpango alio nao. Na ndiyo elimu kubwa na shule kubwa ambayo ningetamani sana uweze kuwa nayo. Itakusaidia kwenda mahali fulani, itakusaidia kuvuka milima fulani, kushinda jambo fulani ambalo liko mbele yako. Kwenye kila jambo ulilo nalo lina njia yake. Ndoa ina njia yake, kazi ina njia yake, cheo kina njia yake, mahusiano yana njia yake, huduma ina njia yake, elimu ina njia yake. Kwa hiyo saa nyingine kama unaombea peace kwenye familia yako, jaribu kuombea njia ya familia yako amani. Utakuwa kuna kitu utakuwa umebadilisha katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Adui anachokifanya huwa anaenda katika zile njia, na akienda katika zile njia anajua ni kitu gani ambacho huwa anakwenda kukifanikisha, kwa maana ya kukuzuia ili usiende mahali fulani, ili usiweze kufanikisha kitu fulani. Mungu anapotupa nafasi huko mbele, tutakuwa tunaelewa zaidi, kuendelea kujifunza na kuendelea kujiombea zaidi. Lakini kile ambacho nachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba ni aina ya assignment ambayo Eleazari alipewa na kile ambacho kilichofanikishwa, ya kwamba malaika atakapoifanikisha njia, nawe umtwalie mwanangu. Sasa nataka uone hicho kitu. Tusome taratibu alafu tuingie kwenye maombi. Akaniambia Bwana ambaye naenenda machoni pake, atapeleka malaika wake pamoja nawe, atapeleka malaika wake pamoja nawe, ataifanikisha njia yako, nawe umtwaliwe mwanangu, nawe mtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na nyumba ya baba yangu. Ulikuwa ni utaratibu wa Ibrahim kwenda kuchukua kujiconnect na maeneo mengine ambayo hayakuwa ni ya kiagano. Sasa sitaki kuingia sana huko, lakini kikubwa ambacho ni utaratibu uliokuwa wa kwao, tuachie wa kwao, lakini tunachojaribu kuona namna ambavyo Mungu anaweza akaifanikisha njia ya mtu au na faida iliyoko ndani ya kufanikishiwa njia. Watu wengi waliofeli kwenye mambo walio nayo au mipango walio nayo, wengi hawakufeli kwenye namna ambavyo walivyoshindwa kulifanikisha hilo jambo. Wengi wamefeli kwenye njia ambayo walio nayo. Unajua kuna wakati mwingine haupaswi kulazimisha kupita mahali ambapo kupaswa kupita. Na wakati mwingine usifikiri ya kwamba unatakiwa kupita njia mwingine aliyotakiwa kupita ndiyo ya kwako wewe. Kwa maana yake unaweza ukajikuta kuwa unajivuruga mahali fulani na unashindwa kuelekea kwenye kile ambacho ulichotakiwa kuelekea. Kwa maana hiyo, ninachotaka kuzungumza na wewe, kila chochote, kukukumbusha kwamba kila chochote kina njia kwake. Na ndio maana hapa unaona Ibrahim anazungumza, yule malaika assignment aliyo nayo ni kuifanikisha njia ya Eleazari. Na kama anaifanikisha njia ya huyu mtumishi wa Ibrahim, manake mtumishi wa Ibrahim itamuia rahisi kumtwalia Isaka mke. Na hapa nachotaka kuzungumza, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale, ukiwa na assignment yoyote ulio nayo inayohusu mambo yoyote ulio nayo kwenye maisha kwako, jifunze kuiombea njia yake. Na mimi hapa leo hii ninajua kuna watu wengine wameshambuliwa kwenye njia za kwao. Kuna watu wengine wamekuwa hawawezi kufikia mambo ya kwao kwa sababu kuna mahali wamekwama, kuna vitu vingi havienendi. Na saa nyingine unajiuliza ya kwamba je, huu mwaka utaisha bila mimi kufanikisha jambo langu fulani? Lakini hebu leo hii uombe Mungu na kumwambia, e Mungu, nipe kufanikisha njia yangu. Njia yako inahitajika uweze kuifanikisha ili uweze kupokea kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea. Kuna vitu vingi vimekuwa kama misti katikati ya maisha kwetu ya kila siku, si kwa sababu hatufanyi kile ambacho tulitakiwa kufanya, lakini saa nyingine ni kwa sababu hatukujua kile ambacho tulichopaswa kukifanya. Na leo hii ninataka nikuongoze kwa dakika hizi chache. Hatutakuwa na dakika nyingi ili usije ukawa na kisingizio cha kutosikiliza haya maombi na kupokea. Ninaomba tuweke mkono wako kifuani. Sema tu, E Bwana Yesu, ninakuja kwako tena. Ninaomba usinichoke, ukanirehemu na kunipa tena nguvu ya msalaba wako katika maisha yangu. Unihuishe na kuniongoza katika njia zako, nami unisaidie e Bwana, kwa sababu ninasimama mbele zako nikiwa nimetarajia yaliyo makubwa, nikiwa ninatarajia yaliyo ya ushindi katikati ya maisha kwangu. Kuna mambo mengi sikuona matokeo, lakini nilianza safari. Kuna mambo mengi nisikuona matokeo, lakini nilikuwa na uthubutu. Lakini e Bwana, maisha yangu kuna mahali yamekwama, na mimi leo nimekuja mbele zako. Ni mwisho wa mwezi, katika kubaliano letu la kimaombi tulilokubaliana, e Bwana, ninakusihi na ninakuomba ukunjue mkono wako e Bwana, na ukanisaidie hima, ukaniwezeshe tena kwa upya, nikasimame katika kusudi lako, nikasimame katika pendo lako, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu msaada katika nyakati zote, unayehuisha maisha yetu na kutuongoza kila tunapokwenda. Nimesogea mbele zako, ninajua yako mambo mengi niliyo nayo, lakini njia zake haziwezekani kuzifanikisha. Njia nyingine zimekuwa ngumu e Bwana, nyingine zinakatisha tamaa. Wako wanaotutisha njiani, wako ambao waliokuwa tayari kuona ya kwamba hatufiki. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninanyenyekea sana mbele zako. Hebu kiri tu isala ninayokuongoza. Ninanyenyekea sana mbele zako. Ninaomba Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, ukanisaidie, ukaniwezeshe, ukanishike, ukaniongoze katika pendo lako, ukaniwezeshe katika ukuu wako, kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe ni msaada wetu, kwa kuwa wewe ni ngome yetu imara. Utushike na kutuendeleza na kutuelekeza yale ambayo ni makusudi yako kutimilika katikati ya maisha kwetu. Leo hii e Bwana, nasimama katika zamu ya kikuhani, zamu ya maombi, kuombea njia yangu, kuiombea njia yangu, njia ya kila jambo nililo nalo. Ninaiombea njia ya ndoa yangu. Baba Mtakatifu Mfalme, kila kilichopitishwa ndani ya njia hiyo tunakibomoa kuanzia sasa. Ikiwa kumepitishwa roho ya mafarakano, tunabomoa kuanzia sasa, tunabomoa kuanzia sasa kila roho iliyosimamishwa ndani ya hiyo ndoa na njia yake, tunabomoa hilo kusudi la uovu, halitasimama wala halitakuwa. Baba, ninakusihi na ninakuomba ukamtume malaika wako e Bwana, ukamtume malaika wako e Bwana, mwagize malaika wako e Bwana, ili tukayafanikishe hayo mambo, ili tukafanikishe hizo njia, ili tukafanikishe hayo tunayoyaelekea e Bwana Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakusihi na tunakuomba e Baba yetu wa mbinguni, simama pamoja na watoto wako, simama pamoja na watoto wako Baba. Angalia maombi haya wanayoomba e Bwana, wanahitaji msaada wako wa kimbingu, wala sio kitu kingine. Wanahitaji neema yako ya kimbingu, wala sio kitu kingine. Baba, ukawasaidie watoto wako Baba, ukawawezeshe watoto wako. Wameinua mioyo yao e Bwana, wanatamani kupokea hizo baraka, wanatamani kushinda e Bwana, wanatamani e Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova Mtakatifu, Jehova, wameinguka mara ngapi katika njia zao, wameshindwa mara ngapi katika njia zao. Baba, njia ya ndoa ninaomba ikakombolewe sasa, ninaomba ikakombolewe sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kazi aliyo nayo e Bwana na njia yake tunaiombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaiombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lake Yesu Kristo, jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ile damu yake iliyomwagika pale msalabani, damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote, ikanene yaliyo mema machoni petu e Bwana, ukaunyoshe Mkono wako na kututendea katika ukarimu, ukatushike na kutufadhili e Bwana, kwa kuwa sisi tu watoto wako. Baba Mtakatifu, tunaomba kama ulivyomjalia Eliezeri kuweza kuifanikisha njia ya kumpatia Isaka mke, Baba yako mambo mengi tuliyo nayo e Bwana ya kuweza kufanikisha. Baba, ninakuomba katika neema yako na katika nguvu zako, ninaomba ukachukue e Bwana mguo ninaomba e Bwana Jehova Mtakatifu ukaachilie e Bwana ile neema yako, ile neema yako, tukachukue kile ambacho Mungu wewe umekusudia tukachukue. Adui amezuia vingi katika njia zetu ili tusifanikishe njia yetu na kupata vile ambavyo tulitakiwa kupata. Nami nasimama kama kuhani katika malango haya na wakati huu e Bwana wa mwezi huu wa 8 mwishoni, Baba Mtakatifu, tupae kuyakamilisha mambo yetu. Ninakuomba katika neema yako umwachilie yule malaika atumikae kufanikisha njia ya mwanadamu, atumike kufanikisha njia zetu, atumike kufanikisha njia ya huduma, atumike kufanikisha njia ya kazi ambazo watoto wako walizo nazo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninawaombea e Bwana, ninawaombea e Bwana, malaika afanikishaye mambo ya watu, malaika afanikishaye jambo la watu. Baba, simama na uweza wako. Baba, simama na mkono wako. Baba, simama na rehema zako. Baba, simama na rehema zako katikati ya watoto e Bwana. Fanikisha njia yao, fanikisha njia yao, fanikisha njia yao, fanikisha njia yao, fanikisha njia yao. Rapo sheke tenderia basaka mandoria bakoro bosaka riko kokokorobosiki rikandarabasanda rabakora repo koria basanda rikikikikindiriandarabasaka. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Bwana, mwachilie malaika wako, mwagize malaika wako katika siku ya leo. Kuna mahali watoto wako wamekwama Bwana, hawakuweza kwenda. Wakati mwingine walijitahidi kwenda peke yao wakakusahau Bwana. Wewe Mungu rehemu, wewe Mungu rehemu, Mungu wetu rehemu tu e Bwana. Ndio maana leo hii katika neno lako umewakumbusha tena ya kwamba wanatakiwa kurudi, ya kwamba wanatakiwa kusaidiwa na escort ya mbinguni. Nami e Bwana, nasimama katika neno lako, nasimama katika damu yako, ninakusina, ninakuomba, ninakusini na kuomba katika fadhili zako Bwana, katika rehema zako Bwana, katika uweza wako Bwana, katika nguvu zako Bwana, wewe ukajidhihirishe, wewe ukajidhihirishe Bwana. Yako yanayotakiwa kufanikishwa ni njia yao e Bwana, ni njia ya kazi yao, ni njia ya kutafuta kazi, ni njia e Bwana ya cheo, ni njia ya elimu walio nayo, ni njia ya mitihani walio nayo. Baba Mungu mtakatifu mfalme, ninakuomba e Bwana, mtume malaika wako afanikishe Jehova, afanikishe Jehova. Vipo vikao ambavyo Bwana vilivyopo, Baba mtume malaika wako afanikishe hivyo vikao kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Simama na neno lako e Bwana, simama na uweza wako e Bwana. Mungu ambaye ulimtuma malaika wako, ulimtuma malaika wako e Bwana, ulimtuma malaika wako e Bwana amsaidie Eliezeri kumpata mke wa Isaka, nawe ukaifanikisha njia yake, naye akamtwalia Isaka mke. Nami nasimama e Bwana katika neema yako ya msalaba, katika uweza wako wa kimbingu, wafungue watoto wako hawa, wape hiyo neema yako e Mungu mtakatifu, angali ikiwa ni sasa, sio baadaye, angali ikiwa ni sasa e Bwana, ambayo Bwana wewe umekusudia katika neema hii ya msalaba na maombi haya ya mwisho wa mwezi, watoto wako wakafanikishiwe njia zao. Wengine wanahitaji njia zao za kupata watoto zikafanikishwe, wengine e Bwana wanahitaji kwa habari ya kazi yao, Mungu wewe ukafanikishe. Simama katika neema yako, simama katika pendo lako, simama katika uweza wako, simama katika uweza wako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, mwana wa Mungu uliye hai, kwa damu yako ya Pasaka e Bwana, kwa uweza wako wa msalaba e Bwana, hakuna neno usiloliweza, hakuna neno usiloliweza Bwana. Ingilia kati saa hii na wakati huu, umtume umalaika wako kwenye kila ofisi ambayo huyu anayofanya kazi, mtume malaika wako Bwana. Ipo kazi, ipo kazi, lipo jukumu, ipo njia katikati ya ofisi uliyomwekea huyu Baba, anahitajika kuifanikisha ili mambo yake yawe heri, ili mambo yake yaweze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Wako watoto wanaojiandaa na mitihani Baba Mungu mtakatifu, wengine wanatafuta na vyuo. E Mungu mtakatifu, tunakusina, tunakuomba Baba yetu wa mbinguni, ukajidhihirishe kwa mkono wako, ukajidhihirishe kwa pendo lako, ukajidhihirishe kwa mamlaka yako, kwa kuwa malaika wako ndio watumishi uliotupa kwa ajili yetu kutuhudumia. Baba, ninaombea katika siku hii ya leo, ninaombea na miezi inayokuja, ninaombea e Bwana, ndani ya mwaka huu ilithibitike neno lako ya kwamba amefanikiwa kwenye kile anachokitafuta e Bwana, kwa kuwa malaika wako umemwagiza ili aifanikishe njia yake, ili aifanikishe njia yake, aifanikishe njia yake. Huyo malaika wa Bwana afanikishaye njia za wanadamu walio watoto wa Mungu, walioko upande wa Mungu, atembelee familia, akutembelee wewe unayenisikiliza, atembelee maisha yako kuanzia hivi sasa, kuanzia hivi sasa. Pokea neema ya Bwana itokayo mbinguni peke yake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Thibitika e Bwana, thibitika, thibitika na dhihirika ndani yao e Bwana. Waende kwa nani wakati kwako yapo maneno ya uzima? Waende kwa nani e Bwana wakati kwako kuna msaada? Waende kwa nani e Yawe wakati kwako kuna kila kitu, kuna kila kitu Yawe, kuna kila kitu Baba yangu, kuna kila kitu Mungu. Wewe peke yako Bwana, wewe peke yako Bwana. Ukimtuma malaika wako, jambo hili litakuwa jepesi, kazi hii itakuwa nyepesi, mradi huu utakuwa mwepesi, tenda hii itakuwa nyepesi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Simama peke yako Mfalme, simama mwenye uweza e Bwana Mungu mtakatifu Mfalme, Mungu mtakatifu Mfalme. Dakika hizi tulizo nazo tunakuomba Baba yetu wa mbinguni, katika maombi haya ya mwisho wa mwezi, Baba, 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 saa nyingine wameonewa, saa nyingine wamerudishwa nyuma, saa nyingine wamedhulumiwa Bwana, saa nyingine hofu imetanda, saa nyingine jambo hilo limekuwa zito kwake Baba, njia yake imekuwa haipitiki ili kuweza kulipata lile alilolikusudia mbele yake. Baba, mwagize malaika wako, malaika afanikishaye, malaika afanikishaye, malaika afanikishaye, ashuke na kutembea sasa, ateremke ndani ya watoto wa Mungu hawa kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ikiwa kuna giza na nuru iwashwe ndani yake, katikati ya hiyo njia ushikwe mkono na huyo malaika wa Bwana, kwa kuwa imeandikwa, watakuchukua njiani, usije ukajikwaa katika jiwe. Hao malaika wa Bwana, hao malaika wa Bwana watakukinga na mabaya yote yaliyokusudiwa dhidi yako, hayatafanikiwa wala hayatakuwa. Tunasimama katika zamu ya kikuhani saa hii na wakati huu, e Bwana, tunaita msaada wako wa kimbingu ukadhihirike katika upendo wako, ukadhihirike katika nguvu zako, ukadhihirike kwa kuwa wewe ndiwe mfalme, kwa kuwa wewe ndiwe mfalme. Achilia huo upako sasa, achilia huo upako sasa, achilia huo upako sasa. Ndio, kuna vitu ninaona Mungu anaviachilia, kuna neema Mungu ninaiona anaiachilia, kuna vitu utaanza kusikia ndani yako, kuna mambo yataanza kubadilika ndani yako. Yako mapepo, yako majini yaliyosimama kwenye njia yako kukuzuia ili usipate watoto, kukuzuia ili usiweze kupanda cheo, kukuzuia ili usiweze kufanya kazi, kukuzuia ili kukuvuruga kimahusiano na watu wengine. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu na upanga wa Roho ulio ni neno la Mungu. Tunapiga kwa upanga huo, tunapiga kwa upanga huo, tunapiga kwa upanga huo. Shetani na kuamuru achia, shetani na kuamuru achia, achia hao watoto, achia hii familia, achia hii nyumba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto, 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 moto wa Bwana, moto.
Wa Bwana. Biblia inasema katika neno la Bwana, yeye huwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto na malaika wake kuwa pepo. Hao malaika wa Bwana wateremke saa hii, wateremke saa hii kuifanikisha njia ya huyu dada, kuifanikisha njia ya huyu dada. Vyeti vyake vinaonekana yamkini havipo, saa nyingine vimefanyiwa ubaya, saa vingine vimefanyiwa hila, njia yake imekwamishwa kwenye eneo la taaluma yake. Baba, ninaomba malaika wako atembee sahihi, atembee sahihi kufanikisha hiyo njia, kufanikisha hiyo njia, aone escort ya kimbingu ikiwa imesimama kikamilifu kuweza kumsaidia huyu, kuweza kumvusha huyu. Baba, ninaachilia damu ya Yesu. Baba, ninaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya mwana kondoo aliye hai, damu ya mwana kondoo aliye hai, mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, mwana kondoo wa Mungu asiyekuwa na mawaa. Hiyo damu iliyolipa kila deni inalipa kila unachodaiwa, kinalipwa kwa damu ya Yesu, kinalipwa kwa damu ya Yesu, kinalipwa kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo aliye hai. Baba, asante kwa sababu malaika wako ataifanikisha njia yangu, ataifanikisha njia ya huyu dada, atafanikisha njia ya huyu kaka, atafanikisha njia zao zote. Baba, ninakuomba mwagize huyo malaika Bwana. Tumechoka kuonewa, tumechoka kuchelewa, tumechoka kutofikia malengo e Bwana. Ni mwaka unaelekea kuisha, ni mwezi wa 9 tunaelekea Bwana. Ni nani atakayefanikisha njia yetu isipokuwa ni wewe Bwana? Kwa miezi hii michache iliyobaki, yako mipango tuliyokuwa nayo ni mingi, viko vitu vingi tunavyoviwaza Bwana, vingine vimetukatisha tamaa, vingine vinatuogopesha kama wanadamu, ili kuchukua nafasi ya imani yetu. Sisi tumeamua kwamba ni kwako ndiko tukatakapopata msaada, na ndio maana e Bwana tumesogelea mbele za uso wako. Tusikie kuomba kwetu e Bwana, sikia kuomba kwetu e Bwana, ukatufanikishie huyo malaika, ukatufanikishie huyo malaika. Tangu sasa na iandikwe ya kuwa ni heri katikati ya maisha ya kwetu, ya kuwa ni heri katikati ya njia zetu zote, ya kwamba tutakuona Bwana wazi wazi ukijidhihirisha, tutakuona Bwana wazi wazi ukifungua, tutakuona Bwana wazi wazi ukitenda. Baba, acha ikawe ni siku ya historia katikati ya maisha ya kwetu, katika maombi haya ya mwisho wa mwezi wa 8, Baba mtakatifu, ya kwamba ulimtuma malaika wako kuifanikisha njia yetu. Acha tuone matokeo katika biashara zile, katika kazi zile, katika malezi yale, katika familia zetu, katika taaluma zetu, katika huduma na vyote tulivyo navyo. Baba, ingilia kati, Baba ingilia kati, nasi tunakukaribisha kwa moyo wetu wote Bwana, kukushukuru na kukuinua na kuendelea e Bwana kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mwenye nguvu e Bwana. Asante kwa kuifanikisha njia yetu, asante kwa kufanikisha njia ya huyu, njia ya yule e Bwana. Asante kwa ajili ya malaika zako, asante kwa ajili ya malaika umtumae afanikishaye njia yetu. Asante, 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 asante kwa sababu fedha zitaingia ndani yetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu Bwana kazi zitaingia ndani yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Vile tunavyovihitaji vitatendeka juu ya maisha ya kwetu katika jina la Yesu Kristo. Umbariki kila ingiaye na atokaye Bwana, tangu sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, nimeomba ninakushukuru. Amen. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza wakati huu, amini maombi haya kuna kitu yanafanya. Yarudie, yarudie kwa kadri uwezavyo. Na mimi nimeamua kuyafanya yawe maombi kweli kweli, na ninataka ya kwamba yasiwe marefu sana ili uweze kupata muda wa kuendelea kujinoa. Ninajua una majukumu yako mengi mengi, lakini ukisikiliza maombi haya sahihi, baada ukipata muda kwa kadri uwezavyo, endelea kuyarudia na kuyarudia. Kuna kitu cha tofauti utaona kinatokea kwenye maisha yako. Unaamini katika hilo? Omba kwa imani. Mungu wa mbinguni amesikia maombi na amekutendea kwa ukarimu. Wewe tarajia kuyaona mambo mengi yakitokea kwenye maisha ya kwako, kwa kuwa malaika huyu amekupa kuifanikisha njia yako. Ni maombi yangu kwa Bwana, ni maombi yangu Mungu akupe moyo wa unyenyekevu, uendelee kudumu katikati ya maombi haya. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, nikusina nikuombe kuendelea kuungana pamoja na sisi. Yamkini una sadaka yako, ninaomba nikuombee. Yamkini pia kwa wale ambao wenye moyo wa utayari, huduma hii imeendelea kukubariki, unatamani kuwa ni sehemu ya partners katika huduma hii, tunalo grupu maalum kwa ajili ya hao wenye utayari wa namna hiyo. Najua unatusikiliza, inawezekana umetumiwa ibada hii mahali mahali, au upo ndani ya magrupu yetu ya WhatsApp, basi unaweza ukatuma tu kwa namba 0758 306 109 au 0677 96 86 04. Ulioko nje ya nchi anza na alama ya kujumlisha 255 758 306 109. Kwa nambari nyingine ya Tigo ni jumlisha alama ya kujumlisha 255 677 96 86 04. Unaweza ukatuma ukaachilia sadaka yako huko ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi mzima ambao Mungu ametulinda, Mungu ametupigania. Bado tuna hakika katika yale tuliyomwomba, wakati anaotupa kuishi ndipo yataendelea kutimilizwa juu yetu. Bado hatujavunjika moyo na hatujarudi nyuma, tukimwamini Mungu ya kwamba ni Mungu aliye mwaminifu. Nikuombe ya kwamba endelea kusimama katika hivyo na kuendelea kumtukuza Bwana. Niombe kumshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya sadaka hii. Baba, asante kwa sababu mioyo hii ni ya kwako, mioyo hii ya kutoa sadaka na dhabihu ya kupenda. E Bwana, wanakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 8. Vimetokea mauti, yametokea vitu vingi vya hatari, lakini bado Bwana uliwalinda. Hata kama wakujibiwa katika mengi walioyaomba, lakini bado wameona uaminifu wako kwenye mambo mengi. Basi Bwana, ninaomba ukaridhie sadaka hizi na kuzipokea, zifanyike kwa ukumbusho kwako mbinguni. Baba, umwagize na kuwaletea malaika wako awapaye kufanikisha njia yao, nao e Bwana wakajipatie kile walichokuwa wanatarajia. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ninakusina, ninakuomba umbariki kila mmoja asikiaye sauti hii. Tangu sasa kuingia kwake na kutoka kwake kuwe kumebarikiwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na nikuombe ya kwamba tukutane kesho tena majira kama haya haya ya saa 10 kasoro, saa 11 kasoro robo tunakuwa tunaanza. Jiandae, ni siku mbili zitakazobadilisha maisha yako. Wewe ni mtu wa maana sana mbele za Mungu. Mbingu zinajua na hata kuzimu wanajua. Na kile ambacho mimi nachoweza kukuambia ni kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Nasema wewe ni mtu wa maana sana. Asikudanganye mtu, asikukatishe tamaa mtu kukwambia sijui hichi sijui kile, lakini wewe ni mtu wa tamaa, wa maana sana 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 sana. Ni mtu wa maana sana. Jiambie kwamba mimi ni mtu wa maana. Tunayo salamu yetu maalum ambayo tulionayo aidha tunapoanza ibada au tunapohitimisha. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17. Ninajua unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nitakuja kukufundisha kwa wale ambao mlikosa kuhudhuria darasa lile la mtandao. Wagalatia 6:17 maandiko yanasema tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ninaomba tena turudie. Tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ninaomba mara ya mwisho tena ya mwisho kwa ajili ya kuahirisha ibada ya siku ya leo na kumsubiri tena jioni mtumishi wa Mungu Mary George. Tunarudi tena kusema tangu sasa, tuende 1 2 3. Tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki na akupe kufanikisha njia yako katika lile unalolitarajia na uliloliombea siku ya leo. Mungu akutunze, ninakupenda. Shalom, shalom.
Ale, ale, anesiana ale, ale, anesiana. Yesu nipendaye Kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu,